Asante sana Mheshimiwa Alex. Kwa majina naitwa Samuel Mwangi Mwaura, to the family, the church na waombolezaji wenzangu wote, poleni sana. We are very sorry for your loss. Ambao tulitumwa nao na governor, karibuni ili tuweze kufanya kwa haraka. Ndegwa, Mash, pia nitauliza Sara, najua is part of the family, karibu. Nitauliza Bishop Parajo asikuje, anakuanga ndiye vice chair wa hospitali ya Naivasha, ni mkubwa wetu, kwa hivyo yeye hatakuja, anatusimamia hapa. Ya kwanza tulitumwa na pole ya governor na pia akatutuma na salamu yake kwa nyinyi wote, kwa familia. Governor amesema pole sana. Amesimama, governor amesema pole sana na ako na nyinyi. Mimi mwenyewe kama Mwaura Bishop, nimejua mzee kutoka 2014 at a personal level. Niliintroducewa kwa huyu mzee Gachanja na rafiki yangu alikuwa daktari hapa anaitwa Gitahi, na nimekuwa nikikula kwa hiyo hoteli yake. Lakini 2022 urafiki yetu ikafika mahali ingine. Sababu wakati gavana wetu Susan Kihika alichukua serikali, alituita na Mheshimiwa Alex na Mheshimiwa Kihagi. Na akatuambia, na mimi sikujua kwa nini Bishop, sababu alituambia tutafute mzee Gachanja, tukae na yeye atuitie wazee mpaka tu resolve hii maneno ya hii shamba. Mimi hata sikujua mzee Gachanja si yeye chair, nilikuja kujua baadaye kuna chair. Kwa hivyo mimi sikujua kwa nini gavana alituambia tutafute mzee Gachanja. Na wakati tulikaa na yeye Bishop na familia, kuna kitu alituambia. For the last 16 years, serikali zimekuwa kutoka za municipality, imekuwa wakiingia wanaona hii kiwanja ni kama iko empty, wanataka kuichukua. There's something mzee alituambia, akaambia Alex, Mheshimiwa Alex, kama hiyo ndio attitude uko nayo ya kwamba ukiona kitu ama ukiwa na jambo kuja tuongee, si kifua na vita, utaenda mbali. Na akatuambia tuambie governor kama hivyo ndio anataka kufanya kazi, kuinvolve community na kuongeleshana badala ya vita. Sababu tuliambiwa tukuje tuambie mzee tumuombe kama tunaweza toa hii kesi kotini tuweze kusikizana na serikali. Na nishukuru Mungu ya kwamba alituletea wazee wa kijiji. Na kutoka 2022, sababu kuna mkutano tulifanya hapa hii mwaka. Tumekaa na mzee for more than 10 years. For more than 2 years, sorry. Kwa vikao mingi sana. Tulikuwa tunaenda pale kwa hoteli, tulikuwa na Mheshimiwa Kihagi na Mheshimiwa Alex, anatutia wazee wawili watatu, tunaongea, na through his wisdom and guidance tukafika hapo. Kwa hivyo leo kuna jambo ambalo Alex amesema na governor alituambia tujicommit hapa. Mzee alituambia wakati tulifanya public participation. The last word alituambia, na ndio video nafikiri Alex alikuwa anataka kucheza, hizo vitu zote tumesema hataki ukora. Hiyo vitu yote tumesikizana na yeye na wazee wake na serikali, hataki ukora ikuwe hivyo. Na governor alicommit ya kwamba hakuna ukora itaingia na hatakubali. Hiyo agreement itaenda through, na hiyo miradi yote tukianzia na hii ya hospitali iweze kuenda through. Na mjue waombelezaji tulikuwa na a lot of wisdom kwa mzee. Hiyo 2022 wakati hiyo discussion ilianza, hatukujua tutapewa 400 million kujenga uwanja. Ilikuwa ni wisdom ya governor na huyu mzee wakafikiria mbele. Sababu na unajua wakati tulifanya hiyo mkutano hapa, chairman ukikumbuka, the following day Ministry of Sports wakasema sasa tunataka kuona kiwanja. Kama tungekuwa tumekaa chini na hawa wazee tukasikizana, hatungekuwa mahali ya kuwapeleka. Kwa hivyo for that family, ma'am, governor amesema asante sana, ana eulogize huyu mzee, anapenda nyinyi na ataendelea kutembea na nyinyi. Mungu awashakilie kabisa kwa jamii. Let's continue supporting this family na Mungu atawabariki sana. Nitapea mheshimiwa sisi tulikuja leo tuko na Sara, najua ni member of the family. Bwana Gathimba karibu hapa. Sara najua ni member of the family. Tulikuwa anafanya kwa Public Service Board, sio Ndegwa, amesimamia maneno ya barabara. Tuko na Mashari ambayo ni director wa maji, na huyu mzee anaitwa Bwana Gathimba, tunafanya na yeye na najua ako kwa hii familia, na yeye ndiye alikuwa amesekondiwa na gavana wetu akae kila siku na hii familia wakati ya mipango. So he was the representative of the governor in the family in the organization committee. Asanteni sana, nitapea Mheshimiwa Kihagi dakika moja atusalamie. Karibu mheshimiwa, na pia apeane commitment kwa hizo shamba, sababu yeye ndiye waziri ya mashamba. Karibu.
Asante, asante CS, kwa familia, kanisa, ndugu na marafiki ya baba yetu aliyepumzika Bwana Wallace Gachanja. God is good and all the time. Mimi yangu yatakuwa mafupi, ni kupeana pole zangu na rambirambi zangu kwa familia, na niseme kwamba mzee nishamjua kwa miaka iendayo 13 sasa. Wakati nilichaguliwa nikuwe mbunge wa Naivasha 2013, nilijulishwa yeye na maofficers wa prison ambao walikuwa marafiki zangu, na wakaniambia kuna one of the gentlemen ambaye amefanya service kwa prison na wanamheshimu sana, na nikaona mzee mwenye ako humble, mzee mwenye ako welcoming, Na mzee mwenye anapea yeyote mawaidha kwa njia ya kuonyesha yeye is a father figure. So I've known him for those years as a father figure. Nikienda kwake anasema hata kabla niketi anasema nishughulikiwe nipewe chai. Saa ingine namuuliza sasa, wewe mzee, hii ni hoteli na wewe hata kabla waje niagize unaniitishia. Akaniambia, Bwana Kihagi, sijaona mtu amekuwa maskini juu ya kupeana. Kwa hivyo yeye alikuwa na hiyo roho ya kupeana na tukajuana zaidi. Nilipoacha kazi ya ubunge na nikarudi Nairobi kufanya biashara yangu, nilifanikiwa kupata kazi kwa mradi ulikuwa wa World Bank kuangalia our cities. Na nilipo land huko nikapata ule jamaa niliambiwa ni boss yangu, ni member of this family. Na akaniuliza, wewe unajua Bwana Gachanja? Nikamwambia huyo ni baba yangu. Bwana uko wapi? Simama wakuone. Githae. Ya, Githae ako huko. Yeah, he used to be my boss. Although he was very disappointed kwamba alinipea pesa mingi nikapeleka kwa campaign Madam Jane na ikazama. But I'm telling him haikuzama, bado tuko hapa. Because wakati Bwana Githae ulipotumia county secretary report zenye tulitengeneza za World Bank, county secretary last week alizileta kwa ofisi yangu na tutaifanyia kazi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa njia ya kuhakikisha kwamba ile kazi tulifanya na wewe, na ukanionyesha kwamba mzee pia alikuwa ameheshimiwa kwa familia. Juu nilijua sasa mzee kupitia kwa Bwana Githae na njia ingine ambaye sikuwa najua kwamba hata kwa extended family ako na sifa na anategemewa. Kama Bwana County Secretary alivyosema, wakati nilitunukiwa hii heshima ya kuwa waziri wa mambo ya mashamba na gavana wetu Susan Kihika, ile kazi ya kwanza alinipea, alitutuma tukiwa na Mheshimiwa Alex na Bwana County Secretary hapa na Macharia, na akatutuma hapa Kihoto tukae na jamii ya Kihoto tukiongozwa na Mheshimiwa Alex na Bwana Gachanja, na wakatuonyesha kamati ambayo inaongozwa na chairman hapa. Na kwa kifupi, hii jamii ya Kihoto imekuwa na kesi na kanjo ile ile ya zamani ambayo imekaa kwa 16 years wakiwa kotini, wanabishana mambo ya uwanja ambayo tuko saizi. Na county secretary amesema tumeongea na mzee kwa hekima kubwa na kugharamia hata gharama tukinywa chai huko, hata bishop umekuwa ukitukuta huko, labda saa ingine huko unajua tunaongea nini, juu hata wewe ulikuwa rafiki yake sana. Tumeweza kuwafikia na tukalenga yale mambo ambayo tutafanyia kwa hii shamba, na jamii ya Kihoto tumesikizana nao juu hata Mungu anasema heri ambao ni wapatanishi. So mzee Gachanja kwa urafiki yake na gavana wetu wameshikanisha jamii ya Kihoto na serikali. Na labda CS hajasema sana na mheshimiwa, lakini jambo la kwanza hapa kwenye tuko, serikali imepeana 400 million ya kujenga community stadium. Community stadium. Nasema mambo ya community stadium, Mheshimiwa Jane, juu kule juu tunataka kujenga an international stadium pale karibu na prison. So hii itakuwa ni ya talanta ya watoto wetu. Na hiyo mzee alishika microphone hapa, alishindwa kutoka kwa gari na akanena kwa public participation ambayo tulifanya mwezi wa pili, akasema kwa roho yake hilo jambo amelifungua na lifanyike haraka iwezekanavyo. The same same tukitoka stadium tunajengea watu, mheshimiwa, si dispensary, ni health center. Tutajengea watu wa Kihoto health center, ndiposa waache kwenda kwa ile hospitali kubwa ambaye bishop unaongoza. Kama uko na ugonjwa kidogo kidogo, ile ikuwe referral, lakini watu wa Kihoto na jamii yote hata ya South Lake wawe wakija hapa. Na kutakuwa na social hall kubwa ambayo inajengwa pia na State Department. Na Mheshimiwa Jane, hii maneno tunajua wewe ndio uko Nairobi, tafadhali tusaidie tusukume huu. Watu wa sports walikuja hapa. The following day after mzee wetu kuongea, watu wa sports walikuja hapa, magari mingi sana ikapita hapa na wakaidhinisha. Na wakasema watajenga hall kubwa sana, social hall. Kwa hivyo Bwana Speaker Emeritus, naona umeenda, hata kama hatutaweza kuita uwanja wote, hata hall tunaweza ita Wallace Gachanja, na hiyo ikuwe ni immortalizing him. From that tutakuwa na soko. Mheshimiwa Jane, unajua ESP markets ambazo mmetetea, tunataka towards the end pale wamama wetu wanauzianga kwa reli, wamama wetu watoke kwa reli wajengewe one big market ya ESP, na His Excellency the President wameongea na governor, 250 million tayari ishatengwa The moment tunasikizana na tunatoka kotini through the consent, hiyo soko itajengwa na tuhakikisha kwamba soko ya watu wetu wanafanya haya. Najua wale wanasema hivyo waelewi soko ni nini, lakini uria twerirwo ni bishop ile tuliambiwa na bishop, wacha tugoje. Mnataka tujengewe soko ama tusijengewe? Ijengwe, si ndio Ruben? Acha tujenge na tusipige mwenye ako na mkono ya kutufeed. Vita ya 2027 ndio itakuja 2027. Lakini tunasema sasa governor wameshikana na president na Mheshimiwa Jane na wanatujengea soko na Mheshimiwa Alex na ndio wako na wametutengea hiyo pesa 250 million. Sisi wenyewe pia tuko na pesa kama county government. Tunataka kujenga bus park. Tunajua wamama wetu kutoka kwa mashamba ya maua wanawekwa hapa kwa barabara. Hiyo si heshima na kuna accidents ambazo zinaweza patikana. Kwa hivyo tumesema, na mimi niwaambia, mimi ni waziri wa pango ya miji, ile tunaita urban development. Kwa hivyo tumepanga bus park itakuwa hapo, na hiyo ni commitment ya hii serikali ya Susan Kihika kwamba hiyo kazi tutafanya. Kwa hivyo yangu Bwana Moro, na kushukuru na kuona hapo, na wazee wengine wote wa Kihoto, tushikane tuhakikishe kwamba sura ya hii Naivasha yetu ikiongozwa na Kihoto inabadilika. Na hiyo tutashika kwa heshima ya mzee. Barabara ambazo tutakata hapa, najua stadium na ile nafasi nyingine kutakuwa na barabara hapo katikati. You could also consider the committee yenye mko hapa, it can also be named after Bwana Gachanja kwa heshima, juu tunajua kutakuwa na kamati ambazo zitaketi na zitaangalia hayo maneno. Kwa hivyo mimi sitaki kunena mengi zaidi hapo, ni kuambieni poleni na Mungu awape afueni tuweze kupumzisha baba yetu na tuwezeshe kusonga mbele bila yeye. Asanteni sana.
Ya mwisho Bishop, kuna kazi tulipewa na my sister hapa na mzee na Sara, na nataka tujitaje. Unajua ni vizuri kujisema. Kuna mtoto wa hii jamii ameajiriwa kwa county on contract na mzee alitutuma kwa governor one year ago, tukiwa na my sister hapa na Sara, na nataka nijitaje hapa kwamba hiyo bado tunashughulikia na budget imetengenezwa. Kwa hivyo kwa jamii huyo mtoto itakuwa sawa na bado ako kazini. Asante na Mungu awabariki.